Wendani Cyrus Omondi sasa inataka uchunguzi dhidi ya kifo cha jamaa yao kufanyika kwa haraka. Omondi alipatikana akiwa amefariki nyumbani mwake nchini India alikokuwa kwenye ziara rasmi ya kikazi. Mwanahabari wetu Kazo Gunga ana mengi zaidi.
Kilio na majonzi katika boma hili la aliyekuwa mwakilishi wodi wa Kahawa Wendani, Cyrus Omondi, maarufu kama Gearbox, jina lake likitokana na kazi yake ya umakanika aliyokuwa akifanya kabla ya kuingilia ulingo wa siasa. Mamake akishindwa na huzuni na maneno kukataa kumtoka kinywani mwake, kwani mwanawe amefariki katika mji wa kigeni kilomita nyingi kutoka nyumbani, Mumbai nchini India.
Tunafaa tushikane sisi wote, tusimame tuitishe justice for Cyrus. Juu kama Cyrus hakukufa juu ya kifo ya Mungu, hata Kiambu au watu wengine wote hakuna mwenye ako safe.
Waliosafiri naye kwenye kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Kiambu wakisema kuwa alikuwa buheri wa afya, ila kinachoshangaza alipatikana akiwa amefariki katika chumba alichokuwa amelala asubuhi.
Amekufa India. Uchunguzi ifanywe tujue nini imeua Cyrus Omondi.
We will need a family representative who will be able to actually accompany the body back after doing all the forensic postmortem to enable us to identify and know what exactly happened.
Omondi alipata kiti cha uwakilishi wodi kwa tiketi ya chama cha Jubilee mwaka 2017 baada ya kupoteza mwaka 2013 alipojaribu kwa mara ya kwanza. Alikuwa miongoni mwa wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kiambu kusukuma mswada wa kumbandua Ferdinand Waititu kutoka kwenye kiti cha ugavana. Hata hivyo, familia imekaidi madai ya kwamba alifariki kufuatia mshtuko wa moyo.